Moja kati ya stori kubwa ambazo zilitikisa katika nyakati za usajili ni stori kuhusiana na mshambuliaji wa kimataifa wa Kongo Fiston Kalala Mayele kuhusishwa kwenda kujiunga na klabu ya Pyramid ya Misri. Of course stori hizo zilikuwa ni kweli na baadaye Fiston Kalala Mayele akatambulishwa, lakini ni stori ambayo haikuwapendeza mashabiki na wapenzi wa Yanga kwa sababu alikuwa ni mchezaji tegemeo na alikuwa ni mchezaji ambaye ni kipenzi chao. Sio story ambayo iliwafurahisha wana Yanga, ni story ambayo waliofurahia Watanzania wengi ilikuwa ni Watanzania wa upande wa pili, kwa maana mashabiki wa Simba au Yanga, kwa sababu mashabiki wa Simba, kwa sababu walikuwa wanaona kama mpinzani anaharibikiwa. So Mayele ya kwanza vizuri mechi za mashindano, alicheza mechi tatu za mwanzo akiwa hajafunga magoli. So comments zikawa nyingi kiasi kwamba Mayele kuna siku aliingia Insta Live akaongea na kusema utalisha wewe familia yangu, utamsomesha wewe Manel, kwa watu ambao walikuwa wanamsema kwamba kiko wapi, umeenda huko hujafunga na nini na nini. So jana Fiston Kalala Mayele akafanikiwa kufunga goli lake la kwanza la mechi za mashindano, akafunga goli 1-0 dhidi ya timu ya ENPPI mchezo wa ligi kuu soka Misri, na kupata ushindi timu yake wa goli 1-0 na kupata alama 3. Hiyo amehusika katika mchango wa timu yake. Lakini sasa baada ya mechi ya jana, leo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti ujumbe ambao unaashiria aidha kujibu zile kelele ambazo zilikuwa zinasemekana kwamba kiko wapi, kwamba ameanguka au amefeli kwenda huko. Japokuwa kwa muda ambao amecheza kule huwezi kumjaji kwa sababu ni muda mfupi sana, huwezi kumjaji kama amefanya vizuri au amefeli. Mayele kupitia ukurasa wake wa Instagram akaandika hivi: Mamudele, umeona jinsi natazama watu ambao wanataka nifeli, hii dunia hii ni ya Mungu sio ya mtu. Tuendelee kuombea mema, hatujui kesho ya mtu. Kwenye comment mzee akaja akamwambia kwamba shughuli yako imeishia hapo. Privadinho akamwambia afu mbona jana hujatetema vizuri. Haji Manara akatumia ukurasa wake Instagram akamwambia achana nao bro, nchi yetu ni roho mbaya tupu, we kaza tu, watasema baadaye watanyamaza. Mayele akaja akajibu asante sana. Pasco Kabombe mtangazaji wa Azam TV akaandika baelezee baelezee. Kapombe Mayele akacheka tu. Hivyo ni miongoni mwa comments za watu ambao wamecomment kuhusiana na taarifa ya Mayele kufunga goli au kusherekea kupata goli lake la kwanza akiwa na Piramidi.